Makori Ongechi yuko na wadau wa sekta ya elimu kuweza kuangazia mawili matatu kuhusiana na mikakati ya kuimarisha na kuboresha sekta ya elimu. Makori, kazi kwako, lakini kabla hujaanza ningependa pengine yule ambaye utakuwa unazungumza naye umuulize, je, ni mikakati gani mbali na kuweka kamera za siri katika shule ambayo inawekwa ili kudhibiti visa vya mikasa ya moto shuleni, cha hivi punde kikiwa ni hicho ambacho tumetoka kukiangazia tu hivi sasa kutoka kwa Shitiabai.
Safi Mwanamisi, unavyosema kwa sasa nipo katika kituo hiki cha mitaala cha KICD ambapo kumekuwa na mkutano ama kikao maalum kinachoangazia masala ya elimu ya chekechea ama ECD, na ambapo washikadau tofauti katika sekta ya elimu hii asubuhi wamejumuika hapa kuzungumzia masala ya elimu ya chekechea. Lakini cha zaidi ambacho kimetokea ni kwamba suala la mioto ambayo imeshuhudiwa katika shule tofauti kote nchini na wanafunzi wa shule za sekondari tofauti kugoma na kusababisha uharibifu katika shule hizo limejitokeza hapa asubuhi ya leo, ambapo pia waziri wa elimu Balozi Amina Mohamed amezungumza kwamba serikali haitagharamia kwa vyovyote vile uharibifu huo unaoshuhudia. Lakini Mwanamisi, ningependa kuchukua maoni kidogo sasa ya katibu mkuu wa ule muungano wa KNUT ambao unatetea maslahi ya walimu, atuelezee kwa kifupi labda ni nini hasa ambacho kimechangia pakubwa kutokana na suala hili. Bwana Sossion, karibu katika runinga ya Citizen, na moja kwa moja nikuulize, unadhani nini hasa kwa sasa imechangia pakubwa suala hili la migomo?
I can answer in English.
Hamna shida.
Yeah, thank you. The spate of unrest in our public schools does not require rocket science. We've done an analysis as Kenya National Union of Teachers, and we have identified all the schools that have been affected by unrest, and there is one trend that is coming out. These are schools that were subjected to administrative changes through a policy called delocalization by the Teacher Service Commission. And the delocalization policy has subjected these schools to some form of destabilization. In teaching, we say the principle of the school is a principle. And all these schools have their own set traditions, they have their own set standards that have been driven by the previous principals who have been in those schools. And these changes have affected the smooth running, the smooth management of the schools. Because when you change a principle, you change many things. You will change the culture, you will even change the management style, you will change literally everything. And this was done very abruptly.
Bwana Sossion,
So fundamentally and scientifically, the Teacher Service Commission and the Ministry of Education policy of delocalizing school heads has contributed very greatly to the 2018 students' unrest in schools.
swala la kwa sababu serikali ilikuwa imesema kwamba ama wizara ya elimu ilikuwa imeashiria kwamba wanafunzi hao pengine wanagoma kutokana na mitihani ambayo imekaribia.
That is unfounded and that is untrue. The students of Maranda High School don't fear exams. That we know. The students of Meru School don't fear exams. The students of Litein High School don't fear exams. And we can go on with a long list that these are schools that are known to be performing well. There are more issues. And if we have seen Form 2s and Form 1s and Form 3s getting involved, it is not about exams. It could only be listed as one of them, but let us identify one primary cause. The one primary cause is delocalization from our own view. And we have asked for a joint meeting of stakeholders with the Ministry of Education so that we can ventilate together on the table and we'll be able to justify. We are prepared for that meeting even tomorrow. And we have demanded that TSC should ensure that schools remain stable and they must drop and discard the delocalization policy, which was not discussed, which was not agreed with the stakeholders, and any other policy that has not been negotiated. We are not going to allow, because we have heard of threats from government. We know too well, if it is a government that is pushing delocalization, they cannot admit They will not even say, they look for other reasons. But fundamentally, we have interrogated principals, we have interrogated stakeholders, and we have done the analysis of schools, and it is very clear. For 2018 students unrest in schools, it is delocalization that has been pushed by the Teacher Service Commission.
Safi. Mwanamisi huyo amekuwa ni katibu mkuu wa muungano ule wa KNUT ambaye alihisi kuzungumza kwa lugha ya Kimombo na kuelezea kwamba suala zima la migomo na kuchomwa kwa shule kwa sasa limechangiwa pakubwa na ile hatua ya uhamisho ama TSC kuhamisha walimu kutoka shule tofauti. Lakini awali waziri wa elimu Amina Mohamed akizungumza aliashiria kwamba sheria itachukua mkondo wake na kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao watahusika na yeyote ambaye atakamatwa kuhusika katika visa hivyo basi itabidi akamatwe na kuchukuliwa hatua za kisheria. Na rejea kwako Mwanahamisi.
Na shukran Makori kwa maelezo hayo na Bwana Sossion ambaye kama anavyosema leo alikuwa ameamua kutuzungumzia kwa lugha ya Kiingereza, lakini tumepata mawili matatu.